Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu. Somo letu la leo tumeliita tiba ya nguvu za kiume. Tiba hii itawafaa sana wale ambao kwanza hawapo vizuri kwa namna yoyote. Yaani kuna wengine hawana nguvu kabisa na kuna wale ambao nguvu wanayo lakini haikidhi vigezo. Sasa tutaangalia namna gani tunasaidiana katika somo letu au katika darasa letu hili huru la kila Alhamis. Sasa leo hii nitazungumzia namna gani ya kurudisha zile nguvu ambazo zinatakiwa ziwepo katika miili yetu. Lakini pia kwanza, kabla sijaingia katika somo letu, kipi kinachosababisha kutokuwa na nguvu za kiume? Miongoni mwa dalili hizo, kufika au kukaribia kufika haraka kileleni. Lakini pia muda mwingine dhakari au kwa jina jepesi uume huwa unasinyaa kabla au baada ya kutoka katika tendo na kutokurudia tena tendo. Hizi ni miongoni mwa dalili. Lakini pia kuna jini miongoni mwa jini anaitwa jini ashki. Jini ashki kwa Kiswahili fasah wanamuita jini mahaba. Jini mahaba pia huyu ni tatizo sana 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 katika swala hili la nguvu za kiume. Sasa ikitokea dalili zipo nyingi au ikitokea miongoni mwa dalili hiyo ipo katika mwili wako au sababu hiyo ipo, itakupelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Lakini pia Kiswahili chepesi, kukosa nguvu za kiume ni ile hali kwamba kutokufanya kitendo au lile tendo kikamilifu. Yaani maana kwamba ukiwa na dalili hizo tu itakupelekea wewe kuwa hauna nguvu za kiume. Kwa sababu kuna wengine wanafanya na kuna wengine wanatamani kufanya, lakini wakiingia katika lile jambo la kufanya wao hawatamani tena. Hii inategemea iwe mwanamke au mwanamume. Maana kuna watu wengi wanasema tu nguvu za kiume, lakini pia hata mwanamke akikosa nguvu za jinsia yake umpelekea kutokuwa na radha ya lile tukio au la lile tendo. Sasa ikitokea hali hizo zote zimetokea, basi tayari wewe ni miongoni mwa mmoja wa wahanga wa hilo tatizo. Sasa tutaangalia moja kwa moja jinsi gani tunajilinda nalo na jinsi gani tunajikinga nalo hilo tatizo. Kwanza kabisa tukiingia katika tiba, tiba zipo nyingi sana ya hili tatizo. Nyingi sana sana. Lakini katika hizo nyingi kila moja ina sifa yake na kila moja ina nguvu yake katika tiba. Ikitokea wewe umejiangalia katika tathmini yako kwamba mimi mbona zamani nilikuwa nafanya sana ili jambo, lakini leo hii mbona nimepungua kitu fulani, jichunguze kwanza. Ukishajichunguza ukaona kwamba tatizo langu la kukosa hiki kitu ni tatizo fulani, ima una pressure, maana pressure pia husababisha kukosa nguvu za kiume, lakini pia jini ashki ambaye ni mahaba husababisha mtu kukosa nguvu za kiume au mwanamke kukosa radha ya lile tendo. Kwa hiyo pia inakuwa ni sababu miongoni mwa sababu, ingawaje sababu zipo nyingi sana zinasababisha mtu kukosa nguvu za kiume. Sasa tuingie katika tiba. Jinsi gani tunamsaidia yule ambaye hana nguvu za kiume au yeye asikii radha ya lile tendo. Huyu wa radha tutamzungumzia masiku yajayo, lakini hapa leo mlengwa tunayemtaka sisi yule ambaye hana nguvu kabisa au hanazo azikizi vigezo. Ili uitwe mwanaume lazima uwe shababi. Ili uwe shababi lazima uwe na nguvu za kiume. Sasa miongoni mwa tiba, moja kati ya tiba za ajabu sana zinazoweza kumfungua mtu katika swala hili, utatafuta mti unaoitwa lufiambo. Huu baadhi ya makabila wengine wanauita mlazalaza, lakini kuna baadhi ya makabila wanauita mkandumbwe. Kwa hiyo kila mmoja ana lugha ya kwake katika hii lufiambo. Sasa tutachukua mizizi ya huo mti wa lufiambo. Baada ya kuchukua mzizi wa mti wa lufiambo, utauchanganya na mti unaoitwa mwinula. Huku na baadhi ya makabila wanauita kivumbasi. Hii kivumbasi inatumika hata kwa wale ambao waganga uganga wao hauna nguvu, umekufa, lakini unatumika kivumbasi huu kwa wale ambao mambo yao hawaelewi, wanatumia kwa nyungu. Lakini somo letu si hilo. Somo letu linahusiana na nguvu za kiume. Sasa tafuta huo mti unaitwa lufiambo. Baada ya kutafuta lufiambo, tafuta na mti wa kivumbasi au kwa jina lingine ni mwinula, changanya na dhakari ya mbuzi au kwa lugha nyepesi uume wa mbuzi. Baada ya kutafuta hivyo vyote tayari ushaviandaa, tumia mchanganyiko huu kuchemsha kama ilivyo. Wewe chemsha tu, ichemshe vizuri. Baada ya kuichemsha, huwa unakunywa dawa yako hii kabla haujala chochote asubuhi. Unakunywa asubuhi na usiku utakapotaka kulala.
Dawa yako hii utaitumia muda wa siku 7 tu, utaona mabadiliko na mambo yatakavyoenda vile ambavyo wewe unataka. Lakini pia hii humsaidia mwanamume na mwanamke. Kama kuna mwanamke pia haoni radha au kuna anajisikia shida katika lile tukio, itamsaidia. Lakini dawa ya ziada unaweza ukatafuta pia na kitunguu saumu. Ukachukua kitunguu saumu, ukachukua na lufiambo, ukachukua na mwinula pamoja na dhakari ya mbuzi au uume wa mbuzi. Utakapochanganya dawa zako hizo utachemsha. Baada ya kuchemsha sasa utatumia kunywa kwa muda wa siku 7. Hizi dawa zipo nyingi kama nilivyosema, lakini kwa leo tutosheke na hii kwa sababu ni dawa kubwa na ni dawa yenye nguvu sana katika swala hilo la tatizo la nguvu za kiume. Baada ya kusema hayo au haya, na kuombeni sana, sababu nimeamua kufungua hiki kipindi kwa ajili ya kuelekezana yale ambayo yamefichwa au yamejificha katika tiba, nije kukupeni ili muelewe pasina kutoa gharama yoyote. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe ufanye mwenyewe, ila tu jiamini katika kufanya, utafanya chochote katika tiba. Baada ya kusema hayo, naombeni support yenu. Mkiendelea kusubscribe kwa wingi, mtanifanya nina nguvu kubwa sana ya kutoa masomo makubwa sana yaliyofichika katika ulimwengu wa tiba. Hii ni namba 1 ya somo la tiba ya nguvu za kiume, lakini kuna namba 2 itakuja. Kwa hiyo baada ya leo kuna vingi vinavyokuja masiku yajayo. Naomba msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asanteni.